Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 3 kwa mweka hazina na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe kuwasilisha taarifa ya matumizi ya fedha zaidi ya shilingi milioni 350 zilizotolewa na serikali kuu kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo, yakiwemo malipo ya malimbikizo ya madeni ya watumishi ambazo zimedaiwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati wa kikao chake na watumishi wa halmashauri hiyo baada ya mkurugenzi huyo kushindwa kutoa maelezo yaliyomridhisha kuhusu matumizi ya fedha hizo ambazo kwa mujibu wa waziri mkuu hazijulikani zilipo.
Tulileta fedha P4R shilingi milioni 84,386,960. Badala ya kujenga kutumia kwa matumizi yale, mmetumia kwa matumizi mengine, na shilingi milioni 23,824,400,411 hazijulikani zilipo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli tulipokea shilingi milioni 84, zilizobaki hazipo, ila tunaendelea kukusanya na tunawalipa kwa wao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha hizo zilikuja mwaka jana lakini zikatumika kwa matumizi mengineyo.
Haiwezekani, si unatoa na maelekezo. Tuna malalamiko chungu nzima na wafanyakazi. Kama hiyo haitoshi, tuleta fedha ya CDG milioni 451,474,000. Milioni 65 za mradi wa umwagiliaji hazikutumika kabisa kwenye mradi huo. Fedha ya madai ya watumishi milioni 50,116,000 zilitumika, hadi sasa bado milioni 13. Mmetumia milioni 13, zilizobaki hazijulikani. Nataka taarifa, fedha hizi mmezipeleka wapi? Naondoka mwanzo tarehe 21. Nitakapokuja tarehe 21 mjini, mje na taarifa tena, uje wewe na mweka hazina wako.
Aidha, kabla ya kuzindua mradi wa maji, waziri mkuu amezindua mabweni ya wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Pius Msekwa, ambapo anatoa maelekezo kwa wakurugenzi kuhusu ajira za watumishi mashuleni wakiwepo wapishi na walinzi.
Kuanzia leo, kama mwalimu mkuu hapa unaajiri walinzi, kuanzia leo mwisho mwezi huu, kuanzia mwezi ujao wataajiriwa na mkurugenzi. Kama mishahara atalipa yeye, kama kudaiwa NSSF adaiwe yeye, kama kudaiwa CPPF anadaiwa yeye, ili mkuu wa shule wala usiwe na pressure katika hilo.